Online Media, the total package.
Uhali gani mtazamaji wa Moro Online Habari, jina langu ni Ismail Mahumba, karibu. Waliokuwa wafanyakazi hospitali ya Bwagala iliyopo Mvomero mkoani Morogoro wapatao 61 wa kanda mbalimbali wameufungia uongozi wa hospitali hiyo kwa masaa kadhaa wakishindikiza kulipwa mafao yao. Kwa habari zaidi tujiunge na Clinton Epimaki.
Wakiongea na waandishi wa habari wakiwa ndani ya bwalo la hospitali hiyo pamoja na mganga mfawidhi Dr. Cassius Naule, wafanyakazi hao walioachishwa kazi wamesema wameamua kujifungia naye ndani ya bwalo hilo ili kushinikiza kutoa majibu ya uhakika kuhusiana na madai ya stahiki zao.
Fikiria tumekuwa tukiomba mishahara ya miezi 6 zaidi. Hatuna mshahara kwenye nyumba tunazokaa, watu wamepanga huko nje wameshafukuzwa mahali pa kukaa, hata hiyo mishahara yenyewe hatujapata. Tunaomba msaada. Mbunge ametusaidia, ndio aliyetufikisha kwa naibu waziri, akatupeleka mpaka kwa afisa kazi mkoa, tukafika tukaongea na afisa kazi mkoa, akawaelekeza. Na siku tuliokuwa na afisa kazi mkoa tulikuwa na katibu wa hospitali na mhasibu, wakaelekezwa kwamba hao watu wapeni stahiki zao, na kabla hamjawapa stahiki zao muhakikishe mnawapa barua ya kuwalinda kwamba mpaka tarehe 28 jinsi mlivyowaomba.
Aidha, wamesema licha ya uongozi wa juu kuingilia jambo hilo, bado hakuna utekelezaji mzuri unaofanywa na uongozi wa hospitali hiyo, na hivyo wamemuomba Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kusikiliza na kutatua kilio chao.
Lakini sasa cha kushangaza hichi ambacho wao wametaka watupe, hawatupi. Tarehe 28 imepita. Leo hii sisi tukasema ngoja tufike tuwaulize kinachoendelea ni nini. Tulipofika ofisini kwa mganga mkuu, yeye anasema bwana, tulikubaliana kwamba nisipolipa mchukue hatua yoyote, muende popote mnapoweza kwenda. Sisi tukasema haiwezekani, tunahitaji tukae tuzungumze na Faza. Baada ya hapo akasema Faza haji, Faza anasafiri. Tukamwambia tunaomba Faza asisafiri ili tuzungumze haya tuyaone tunafikia wapi. Akasema mimi nimesema anasafiri. Ikabidi sisi tena tuende tukamwombe Faza, tunaomba uje tuyazungumze. Sasa cha kushangaza Faza kaja, wakasema sasa twendeni kwenye ukumbi. Kuja hapa majibu wanasema hawana hela, ila juzi Jumamosi wameingiza hela za watu 14. Ninyi wengine mliobaki subirini tukusanye, wakati wowote ambao utakuwa tumepata tutawaingizia. Sasa inaonekana kabisa kwamba hapa kuna usanii, kwa sababu tuna barua ya pili ya makubaliano, lakini leo tena tunaingia makubaliano mengine. Tukaona ni vema sasa kilio chetu tusimalizie tu tuliani hii, maanake tunaumia. Tumefanya kazi, wengine hawajazaliwa hata hawa. Tumefanya kazi sisi hapa Bwagala, hata huyo Faza alisimama hajazaliwa. Katukuta leo hii inafika mahali hatuona kama sisi hatuna faida. Hivyo tunachoomba sisi, tunaomba kilio chetu hiki kisiishie hapa, tunaomba kifike kwa Mheshimiwa Rais.
Daktari Cassius Naule ni mganga mfawidhi na msimamizi wa shughuli za kitabibu katika hospitali hiyo. Amekiri uwepo wa madai hayo, lakini kutokana na hali mbaya ya kiuchumi inayokumba hospitali hiyo ndiyo inayopelekea kusuasua kwa jambo hilo.
Ni kweli nikiri mara ya kwanza stahiki za watumishi hao 61 zilipaswa zilipwe tarehe 31, kwa maana ndio ilikuwa mwisho wa barua yao, mwisho wa notisi yao. Lakini kutokana na hali mbaya ya kiuchumi ya hospitali tulijaribu kuomba msaada jimboni. Jimbo nao wakatuambia wako na hali mbaya, hivyo wakatuambia sababu tulikuwa tushaanza mchakato wa kukopa benki, ikabidi sasa tumkabidhi msimamizi wa kitume ambaye ndo mmiliki wa hospitali nyaraka zile aweze sasa kulifuatilia yeye swala hilo la mkopo wetu wa benki. Na yeye ikabidi tuite kikao pamoja na watumishi hawa ambao ilikuwa ni tarehe 30 kama sijakosea. Aliomba radhi kwa kuchelewesha malipo na wakaomba kwamba wamvumilie mpaka tarehe 28 ambapo ahadi tulikuwa tumepewa na benki ni wiki ya kwanza ya mwezi wa pili. Lakini kutokana na mchakato mzima wa kibenki mpaka mwisho wa mwezi umeisha, hakukuwa na majibu ambayo yanaridhisha. Binafsi kutokana na akili yangu na viongozi wenzangu tukakaa tukajadili, tukasema jamani, pesa wanazodai hizi ni nyingi na sisi hapa hatuna hela. Na miongoni mwa malalamiko yalikuwepo ni kwamba Hatuna nia ya kulipa zile stahiki tulizonazo. Tukasema kulingana na kipato tulichonacho saizi tuonyeshe nia ya kulipa, kwa sababu hatuna kile kingi cha kulipa kwa pamoja, tuonyeshe nia ya kulipa. Ndipo Jumamosi tukalipa watumishi 14. Lakini wakati huo tulikuwa tunafanya bado mawasiliano na msimamizi wa kitume, akasema mchakato ulikuwa umefika mwishoni, isipokuwa leo Jumatatu ndio ilikuwa bado kikao kimoja cha kuidhinisha pesa zetu. Lakini imefika asubuhi ndio nikapata ugeni huu wa watumishi hao. Tukaangalia pia katika akaunti zetu zingine zilizobaki, tukaamua tuongeze watu wengine 21 kufikia jumla watu 35, tukawalipa kulingana na mapato tulionayo. Mheshimiwa Mbunge, mpaka sasa ninavyosema, hospitali ikipata changamoto yoyote kubwa tutashindwa kuiendesha kwa sababu ya tumeshatoa hela zote za kulipa kupunguza hizo changamoto.
Asante kwa kufuatilia Moro Online Habari. Hii ni Moro Online Media.